Huku Waislamu kote nchini wakiendelea na ibada ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya changamoto za kimaisha bado inashuhudiwa katika jamii tofauti. Kufuatia hali hii, shirika la Kibokoni Self Help Society maarufu kama KISHESO limejitokeza katika kusaidia jamii kwa kuwapa msaada wa chakula ili kujikimu katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyekiti wa shirika hilo ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Wakfu wa Islam Sheikh Zubeir Nur Hussein ameeleza kuwa jamii ina jukumu kubwa katika kuleta mabadiliko na kusaidia walio katika hali ngumu za kimaisha na kuweka wazi kuwa KISHESO imekuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko katika eneo la Kibokoni.
Kwa hivyo mradi ambao tuko nao sasa hivi ni huu mradi wa kupeana chakula wakati wa Ramadhani ambao umeanzishwa kwa muda mrefu. Na hapo Old Town umaskini pia upo, umaskini umekithiri. Kwa sababu isipelekee kwamba kwa nini chakula chatolewa Old Town, kwa sababu hapa kuna watu ambao wameathirika, hawana makazi, utalii umeenda chini. Vile vile corona pia imeathiri zaidi. Hoteli nyingi zimefungwa, maofisi mengi yamefungwa, mahoteli mengi yamefungwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye hakuathirika na hii corona. Kwa hivyo sisi kama KISHESO tumeona ni muhimu kujitolea kutafuta wafadhili na sisi wenyewe kujitolea kuwajali wale ambao hali zao si nzuri wakati kama huu.
Wakati huo huo, Sheikh Zubeir amegusia kuhusu suala la utovu wa usalama katika eneo hilo, haswa kufuatia kanda ya video inaonekana katika mitandao ya kijamii inaonyesha makundi ya vijana yakizua vurugu.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Old Town ni muhimu tuudhibiti huu mji, kwanza kupambana na hawa vijana ambao waletea fujo, na vile usafi wa mji na mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika ili kuleta mazingira mazuri ya watu kuishi kwa salama.
Zubeir amewataka wazazi na jamii kwa jumla kukaa na vijana na kuwapa mafunzo na nasaha ili kujua chanzo cha wao kujiunga na makundi hayo.
Kila mtu ni mchunga wa mwenzie, isiwe ni kwamba ni KISHESO peke yake au ni viongozi peke yake, lakini kila jamii itaulizwa, maswala yataulizwa, mmekwenda kwendaje mpaka ikafikia hali kama hii. Kwa hivyo jamii ina majukumu makubwa na tushirikiane kwa jambo hili, kwa sababu umma kama huu sasa hivi, vijana kama hawa ambao ni hatari kwa usalama wa taifa, ni lazima adhibitiwe. Tusitegemee serikali ya mapolisi kuja kutusaidia, sisi wenyewe ndio tuwe mapolisi ndio serikali. Lakini leo haiwezekani mtoto ameshikwa, amepelekwa polisi, polisi anakwenda kuhongwa, anatoa polisi. Kwa hiyo mambo kama haya hayakubaliki. Mambo haya zamani kwa hakuna kabisa. Zamani ilikuwa mitaani, ilikuwa hizi drugs zilikuwa hazijaingia, na marungu ilikuwa kidogo kidogo, watu wakivuta bangi. Lakini wakijulikana nyumba hii hubana avuta bangi, lakini anavuta bangi, vile anavuta bangi ni tofauti inavuta sasa hivi. Huwa anavuta kando kando kwa heshima, bila kushawishi wengine kujiunga na mambo kama haya. Kwa hivyo mimi niombe kwamba wakati umefika, jamii iweke wazi, iwajibike. Kila mmoja ana wajibu kukomboa familia yake na jamii nzima kwa jumla.
Aidha, mwenyekiti wa shirika la Red Cross kaunti ya Mombasa, Mahmud Nur, ameongeza kuwa kuna haja ya kuweka taasisi katika eneo hilo la Kibokoni ya kuwasaidia vijana hawa kujinasua kutoka kwenye lindi la uhalifu haraka iwezekanavyo, huku akitoa mfano kwa hatua iliyochukuliwa na washikadau tofauti eneo la Nyali ili kutatua changamoto sawia na hiyo.
Umetajia swala zima la uchaguzi wa mwaka ambao unakuja. Wengi wetu tuna hofu zaidi kwa sababu wengi wa wanasiasa watatumia mbinu zozote ili wapate zile viti, na njia moja huwa ni kuwatishia wale wapinzani wao. Na vijana saa hizi wana shida zaidi. Kwa shilingi 200 utamfanya kijana aende amkate mwenzake panga. So tuna hatari kubwa ambayo inakuja mbele yetu, na nafikiri hata mashirika ya idara za usalama wameweza kupinpoint baadhi ya hizi vikundi. Nafikiri Mombasa ziko karibu 200, na pia wamepeana, kuna baadhi ya wale wanasiasa ambayo wanawa encourage hawa vijana. So nafikiri kwetu ni ikiwa tunapenda Kenya yetu ama tunapenda Mombasa yetu, ni kila mmoja tuanze kuanza kufanya mikakati sasa ya vipi tutawaokoa hawa vijana wetu, because mimi siwalaumu vijana sana, nalaumu hawa ambao wanawatumia hawa vijana vibaya.
Because vijana hawajui akiamka saizi atakula nini saa 7. So pia sisi tu majukumu yetu ni kama tumeyawachilia, kwa sababu ikiwa tuna vijana wetu wanaweza kuwa wana kazi ama wako na mwelekeo, then itakuwa ni rahisi. So kama vile unasema ni muhimu sasa, hata sio kesho, tuanze kuketi kushirikiana. Sisi tuko tayari, najua KISHESO wako tayari, na pia na uhakika idara za serikali watakuwa na interest kubwa ya watu kukaa pamoja.
Akizungumza kwa niaba ya vijana, mweka hazina wa KISHESO Abdalla Tahir Nasor amewasihi vijana wenzake kuwa makini sana na kutokubali kutumiwa na wanasiasa, hasa wakati huu Kenya ikikaribia kufanya uchaguzi mkuu mwakani, huku akieleza kuwa japo wapo vijana katika eneo la Kibokoni ambao wamejitwika jukumu la kuwasaidia wenzao kwa kuwashughulisha katika michezo kama vile kandanda, ndondi na hata masuala ya kijamii kama kusafisha mji na misikiti.
Za kudumu. Kwa hivyo sisi sana sana tunapenda kuwanasihi vijana wenzetu, tunakaa nao, tunashirikiana, tunabadilishana mawazo kuangalia namna ya wao wanaweza kujitoa katika janga hili la drugs. Na zaidi kuna vikundi tofauti tofauti hapa Old Town ambao wamechukua initiative ya kuweka vijana busy. Kuna watu ambao wanajihusisha na boxing ambao wanawatrainisha wale vijana. Kuna watu ambao ni footballers wamefungua ma youth camps na mahali pa kuweza wao kwenda kucheza mipira. Kuna watu ambao they are good in photography na graphics wamechukuliwa internship katika some of this organization ili waweze wakuze kile kipaji chao. Kuna organization ambao zajihusisha na katika social community work ambao wanaingia mitaani na kusaidia mujtama. Kwa hivyo sana sana ni kuweka vijana busy, especially wakati huu wa corona, mashule yamefungwa, kuna faragha nyingi. Kwa hivyo ni namna ya wao tunaweza kuweka busy ili wasijiunge na makundi mabaya.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.